Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Baba Levo kufuatia kwa situation nzima ya mchakato wa kule Kenya. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Baba Levo bwana amedondoka Kenya ameenda kule na timu ya kikapu ambayo inakwenda kwa jina la Dar City na ametua Kenya bila matatizo yoyote bwana, na wapo tayari kwa ajili ya maandalizi pamoja na mishe nyingine ambazo zinaendelea kule Kenya. Umeona bwana. So Baba Levo bwana, baada ya kutua tu Kenya, lakini wakati anaondoka hapa Tanzania aliweka wazi kabisa kwamba akifika tu Kenya, ukiachana na swala la kuiwakilisha timu ya Dar City ambayo inaenda kuiwakilisha Dar es Salaam kwenye upande wa mechi au ligi ya kikapu ambayo inafanyika huko Kenya, ni kwamba pia vile vile amesema kwamba atalifanyia kazi sakata zima la WILLY POUL, kwamba akisha tua tu pale Kenya, basi moja kwa moja atazungumza na waandishi wa, na sorry, atazungumza na wanasheria wake kwa ajili ya kumchukua hatua za kisheria WILLY POUL baada ya kuvuruga show ya DIAMOND Platnumz. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Baba Levo alikizungumza, na kuna mpaka page zikaja zikaripoti kuhusiana na swala hilo, wakaandika kwamba Baba Levo anaenda Kenya kukutana na wote walioleta vurugu katika show ya DIAMOND. Baba Levo amezungumza hayo akisema kwamba, ambaye kama tunavyomfahamu kwamba yeye ni mtangazaji wa Wasafi Media, amethibitisha kuwa anaelekea Kenya kwa ajili ya mechi za kikapu nchini humo, ambapo yeye akiwa kama mzungumzaji wa klabu ya kikapu ambayo inakwenda kwa jina la Dar City, na akifika huko ameelezea kwamba atafanya mpango wa kukutana na WILLY POUL, na pia vile vile amesema kwamba yuko na wanasheria wake na kule lazima aonane nao na kuwachukua hatua za kisheria dhidi ya WILLY POUL kwa fujo ambazo alizifanya mpaka kupelekea DIAMOND Platnumz kuto kuperform katika show ambayo ilikuwa imeandaliwa katika Furaha City Festival. Mbali na hilo, amezungumza pia kuhusiana na timu ya mpira wa kikapu ya Dar City ambayo inaenda kwenye ligi ambapo watacheza michezo kadhaa huko Kenya. Ligi hiyo inakwenda kwa jina la East African Basketball Champion Club. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana Baba Levo ameahidi kwamba akitua tu Kenya anakiwasha kwamba anazungumza na wanasheria kwa ajili ya kumchukulia hatua za kisheria WILLY POUL kwa fujo ambazo amezifanya. So Baba Levo, mpaka kuna page by the way za Kenya huko ameripoti, ameandika kwamba Baba Levo saying he's coming for WILLY POUL from Tanzania to figure out why he disturbed DIAMOND Platnumz from performing. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho leo bwana kimetrend huko mitandaoni ni kuhusiana na fame. Wadau bwana wameanza kulinganisha fame ambayo yuko nayo WILLY POUL, wameilinganisha na fame ya mtoto wa DIAMOND. Naelewa eh? DIAMOND mwenyewe tunajua kabisa kwamba ana followers milioni 18. Huyu WILLY POUL ana followers milioni 2.5. Umeona eh? Yaani WILLY POUL ana followers milioni 2.5, DIAMOND ana followers milioni 18. Kwa hiyo sio ligi moja. Hawa watu wako different levels, you know what I'm saying. So wamemlinganisha na Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa kwanza kabisa wa DIAMOND Platnumz, bwana Princess Tiffah. Na kama ulikuwa ufahamu bwana, ni kwamba Tiffah ana followers milioni 4.4 milioni. Huyo ni Tiffah tu, mtoto wa DIAMOND, binti mdogo sana, hata miaka 18 hajafika. Lakini ukizungumzia swala la umaarufu, fame, popularity, yuko na popularity kubwa kuliko hata huyo WILLY POUL. Kwa hiyo Tiffah bwana ana follow milioni 4, WILLY POUL ana follow milioni 2.5 milioni, Tiffah ana followers milioni 4.4 milioni. Mambo hayo. Kwa hiyo amempiga gepu la followers milioni 2. Umeona bwana. Kwa hapo wadau bwana wameposti hiyo wakiwa wanasema kwamba huyu bado ni mtoto mdogo, yani ni msanii mdogo kiasi kwamba hata mtoto wa DIAMOND amemzidi followers Instagram. Umeona eh? Wakaandika kwamba ndio maana DIAMOND hajataka hata kumjibu, kumbe mpaka mwanae Tiffah amemzidi followers. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue. Unajua bwana, fame nayo tunaangalia kwa vitu vingi, yani swala la umaarufu huwa tunaangalia katika engo mbalimbali. Umeona eh? Na sio tu followers, hata subscribers pia amezidiwa na wasanii wengi, kwa sababu jamaa ana subscribers milioni. Umeona eh? Huku bwana ukiangalia wasanii wenye subscribers milioni ni wachache. Umeona eh? Wengi wana milioni 2, 3, 4, 5, 6, mpaka DIAMOND ukiangalia na subscribers milioni 9 yuko YouTube. Huyu WILLY POUL na subscribers milioni 1 tu. Umeona? Ukiachana hilo, tunzo.
Diamond yuko na tunzo nyingi mno, na sio Diamond tu, huku Tanzania kuna wasanii wana tunzo nyingi sana, lakini kwa upande wa Kenya wasanii wenye tunzo ni tunzo za kimataifa, sio tunzo za nchi za ndani ya nchi, hapana. Tunazungumzia tunzo za international. Huku bwana tuna mpaka BET Award ambayo imeletwa na RAYVANNY. Hakuna msanii yoyote Afrika Mashariki ambayo yuko nayo, umeelewa? Lakini sio BET hii lakini ya kila siku ya Nigeria, hapana. Tunazungumzia BET ya Marekani yenyewe, umeona, ile ya main event, sio hizi BET za nyuma ya pazia, hapana. RAYVANNY yuko nayo hiyo. Lakini Diamond amebeba nyingi sana Afrima, sijui tuzo za kila aina. Umeona, ana tunzo nyingi sana. Lakini kwa upande wa Kenya wasanii ambao wana tunzo, huyo WILLY POUL hana tunzo hata moja actually. Hapo tunazungumzia Khaligraph Jones, tunazungumzia Sauti Sol ndio wana tunzo kubwa kutoka Kenya. Wengine hao wote hakuna mtu ambaye ana tunzo yote ya maana. Kwa hiyo ukiachana hiyo pia ukija ukiangalia streams, umeona wasanii ambao wanasikilizwa zaidi Spotify Kenya ni wa Kitanzania. Huwezi amini, katika listi ya wasanii 15 ambao wanasikilizwa zaidi Kenya, wa kule Kenya ni wanne tu, na katika hao wanne wawili ni wa nyimbo za Injili kutoka Kenya. Yaani nchini Kenya mule mule, ukiangalia listi ya wasanii wanaosikilizwa zaidi Spotify, Audiomack, Boomplay, katika listi ya wasanii 15 wanne ndio wasanii wa Kenya. Listi hiyo ya nchini mwao, lakini wanne ni wa Kenya. Wengine wote hao 11 ni kutoka Tanzania. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba popularity ya wasanii kule, na katika wanne actually WILLY POUL hayupo. Yaani hapo utamtaja mtu kama Nyashinski, utamtaja Khaligraph, utamtaja Otile Brown, utamtaja Bien. Bien ni mkali sana. Yeah, hiyo ni for real for sure. Bien ni mkali sana. Umeona? Lakini baada ya hapo utawataja kina Diamond, utawataja kina RAYVANNY wanakimbiza huko Kenya sio poa. Utawataja hawa kina Harmonize, Nandy, utawataja kina Jay Melody, Mbosso. Mbosso anakimbiza Mombasa, Tanzania ndo mfalme wa pale. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kule, na hii issue inasemekana kwamba sababu ya yote haya kutokea ni kwa sababu wasanii wa Kenya wanaona kama vile wasanii wa Tanzania wanapendwa sana Kenya, wakati wao huku hatuna habari nao. Yaani wasanii wa Kenya huku Bongo hatuna habari nao. Tunawajua tu hawa wakina Sauti Sol, wakina Bien hawa, tunamjua na Khaligraph na Otile Brown basi. Hawa wengine wote hatuwajui. Umeona? Lakini huku ukizungumzia wasanii wa Tanzania kule Kenya wote wanajulikana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinapelekea wanataka na wenyewe pia warespektiwe kama the way wa Bongo wanavyorespektiwa kule. Kwa hiyo hiyo ndo issue ilipoanzia. So ndo maana watu wanasema kwamba hata hivyo haikupaswa kufanya hivi alivyofanya WILLY POUL, kwa sababu WILLY POUL bado ni msanii mdogo sana, wangetafuta mwamba mwingine kutoka Kenya wa kutaka kucompete na au kuanzisha bifu la aina yoyote ile na wasanii wakubwa wa Tanzania, lakini sio WILLY POUL. WILLY POUL ni very weak. Yaani hiyo fame alionayo tu ni ndogo sana, hata Tiffah amemzidi, na ndio maana watu wakaja wakapull hizi Instagram account ya WILLY POUL na ya Tiffah, wakasema kwamba Tiffah yuko na follower wengi kuliko hata WILLY POUL, na yule pale ni mtoto, hana content yoyote ya maana ya kuposti, lakini ana fame kubwa kuliko hata WILLY POUL ambaye yeye ni msanii. You already know. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.